Ni maisha tu ndiyo aliyompeleka nchini Marekani, lakini ndoto za kufanya muziki wa Bongo Flava hazijafutika kwa V'EE Jay. Baada ya kutingwa na majukumu mengine ya kusaka maisha kupitia kampuni yake ya Fizzland Market, rapa na mjasiriamali huyu mkazi wa Nashville, Tennessee, amerejea kwa kishindo na ngoma yake mpya aliyomshirikisha Badest 47.
Unasafiria nyota nauli, unaona pandaje? Unataka kumgonga gari, unaona mgongaje? Unaivuta subira kamba, unaona ivutaje? Ilo napiga kimoko vibe, unatafikaje? And she moves me down, takes me higher, cry kama kuyo nikimtembeza ya fire. Fungia kiremba, hakuna kuremba, leo kwa inakutana Mpemba.
Ikitayarishwa na producer Kimambo, Foloko ni ngoma ya kulia bata na kufurahia maisha huku stress zikiwekwa pembeni. Je, ilikuwa rahisi kumpata Badest 47, mmoja ya wasanii walioibuka miaka hivi karibuni na wanaofanya vizuri sana hapa Bongo?
Unataka kuenda buza fu hauna mafuta kwa ndinga. Kwa ndinga. Unataka kushinda mechi fu hauna tavumbi kwa dimba. Nasaka.
Kumpata Badest ilikuwa rahisi kutokana na mazingira ambayo nimetengenezewa, sio kwa ajili yangu peke yangu, no. So nilikuwa Bongo miezi miwili iliyopita, nilikuwa Bongo na nimefanikiwa kufanya kazi na Badest, ila kati ya kufanya mchongo mzima kulikuwepo DJ XQ wa Magic FM, ndo mtu ambaye ameono akanipeleka na akanipa connections zote.
Ah,
Kwa hiyo tumeingia kwa Kimambo kufanya ngoma, akawa XQ akawa ameongea na Badest 47 kuhusiana na mimi, anasindoa moto sasa hivi, so unajua.
yeah.
So tulipoingia kwa Kimambo tukagonga hiyo ngoma, unajua Kimambo mambo yake.
Hey.
Kwa hiyo Kimambo alipomaliza tu, XQ akachukua ile demo akamtumia Badest. Badest kusikia akasema hii ni kitu.
Mm.
Yeah, so hapo ilikuwa rahisi sana Badest kukubali kutokana na kazi kubwa aliyofanya Kimambo.
V'EE Jay anasema neno Foloko halina maana ya moja kwa moja, bali lilizaliwa tu kutokana na vibe iliyoibuka kwenye chorus ya ngoma hiyo.
Tulipokuwa tunakuja na hook, ndo mimi nikawa nimefikiria Foloko. Foloko kwa Marekani, Foloko ni kinywaji ambacho kinywa kidogo yani kinakupiga yani. So
Unalewa?
unalewa faster. So alafu nikawa nimekumbuka ukipiga kimoko nini mambo ya Badest, nikasema hii ndo hii. Nikawa nimekuja nikaingiza hiyo vocal Foloko, Kimambo akakubali akasema hiyo ndo yenyewe. So Foloko ni hivyo, yani haikuwa na uhalisia wowote, ila ni kinywaji ambacho tumekibadilisha kuwa nyimbo kwa experience.
Ah, okay. So basically Foloko ni ngoma ambayo ni ngoma ya bata tu yani, au sio?
Ni ngoma ya bata, yani ni ngoma ya kwenda mtaani na mjini basi.
Ah, okay.
Yeah. Kibiashara.
Okay. Na video kaongoza nani?
Video kaongoza director Shibu, sijui ku pronounce jina yake sana, ila ni director mzuri sana, amefanya kazi nyingi, na kabla sijafanya kazi naye pia kuna brother mwingine tulikuwa tuna ngoma naye pia, Nay wa Mitego.
Aha. Ah.
So ilikuwa tulitarajiwa tufanye video nyingine na Nay wa Mitego, so akawa ameuliza director, alafu ndo XQ akaja akamleta huyo nani. So tukawa tumeona ngoma zake nyingine nyingi ambazo pia amefanya kazi na Skana.
Mm.
Kasema huyu jamaa tunafanya kazi naye, director mzuri, alafu ni fresh sana.
Ah.
Yeah.
Foloko ni ngoma ya ngapi kwa V'EE Jay?
Nyimbo nimeanza kufanya long time na toka 2012, ila kwa msanii mchanga kuna kwa locally unaanza. So nimefanya hapo, nakumbuka hadi mwaka 2016 nimefanya ngoma na Madi.
Ah.
Yeah, nimefanya ngoma na Madi. Alafu hapo kwenye mziki unajua kuna kupanda na kushuka kutokana na mambo ya mziki, nikawa nimedrop.
So nilivyo drop ikabidi nitulie kwanza. So nilivyo pick it up nikawa nimerudi kwenye game, nikaanza fanya kazi na maproducer wa Bongo, and then nikawa natamani sana nirudi Bongo. So ndo niliporudi Bongo. So kwa Bongo hii ni ngoma yangu ya pili, na hiyo ni ya pili yani. Tuseme ya pili kwa sasa. Yani tuseme sasa hivi tuanze kuhesabu, hiyo ni ngoma yangu ya pili kwa sababu nimerudi sasa. Ndo nimeanza upya.
Yani kwa maana ya sasa ujio serious kabisa.
Sasa nimerudi serious, alafu tayari nimeisoma game kwa urefu na business wise, I'm here for business. Hivi una sehemu nyingi za kulipa, platform ni nyingi. So ni vizuri tukawa tunafanya ngoma ambazo zinaeleweka. Ndio maana nakuja Bongo nafanya kazi na wasanii ambao wapo kwenye mainstream. Yeah, na maproducer wakubwa kama hivyo, madirector.
Oh,
Ni ile kuinvest in music.
Rapa huyu anasema kuna changamoto kibao kufanya muziki akiwa nchini Marekani, wakati soko lake kubwa analolilenga ni huku nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Changamoto ni nyingi tu sana. Ni nyingi, support inakuwa ndogo, support inakuwa ndogo. Pia sisi huku like kwa Marekani kwenyewe hakuna media ya kutuwakilisha. Unajua wasanii inatakiwa kuwe media ambazo zinawacheki, zinaangalia matukio mbalimbali za wasanii, zinaripoti, na hivyo ndio vitu vinakuza msanii.
yeah.
So kwa huko hakuna media za ambazo zipo karibu yetu zinaona vitu ambavyo tunavifanya ili tupromote zaidi. Hapo hatuna. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, ila pia changamoto nyingine ni kufanya kazi na maproducer wa Bongo. Nimegundua nikiwa studio na maproducer kazi inakuwa rahisi, afu unakuwa unajifunza vitu vingi, kwa maana ni maproducer wanaelewa na kuelekeza. So tukifanya project nikiwa Marekani na rekodi kwenye studio za huku, nikituma vocal inakuwa kwake inakuwa haielewi kwa sababu sio hajarekodi mwenyewe. So hiyo ni changamoto kubwa sana, ni kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Sikuacha kumuuliza pia kuhusiana na nafasi ya muziki wa Tanzania huko Marekani. Hata hivyo, uhalisia wa mambo yalivyo unaashiria kuwa muziki wetu bado una safari ndefu sana nchini humo.
To be honest, no. Yani to be honest, no.
Yeah.
Aya, zaidi sana nyimbo za Bongo, no. Ila sometimes Wizkid, nani, Burna Boy au akina naya wa Nigeria wanapenya sometimes. Unajua Marekani ni nchi ambayo haipendi sana kupromote vitu vya nje na promote vya kwao.
Yeah.
So they too loyal to their country. Kwa hiyo sio nchi ambayo inataka kupromote vitu vya watu wengine. Kwa hiyo wasanii wa Bongo hamna, ila sasa kilichopo huku ni kwamba nadhani Bongo imebahatika kuwa na support, sio tu Bongo, Afrika nzima. Imejikuta Marekani pia kuna community za wa African wengi sana. Yaani wa African wamekuwa wengi, afu ikija kama vitu vya hivyo wapo unit, yani tuko pamoja sana. Kwa hiyo nyimbo ya Diamond ikitoka inakuwa ni nyimbo kweli. Huku nako pia watu wanafurahi kama Bongo. Nyimbo ya Alikiba hivyo wanachukulia kama Bongo, yani kama unavyoona Bongo vile ndio huku sasa inakuwa hivyo.
Ah. Ah.
Isitoshe huku watu simu zinakuwa zinalipiwa kwa mwezi afu wana view sana. Nadhani viewers wengi wanatokea Marekani.
Pamoja na kurekodi muziki wake mwenyewe, V'EE Jay kupitia kampuni yake ya Too Cool Music ana mipango mikubwa ya kuwasaidia wasanii wachanga wa hapa Tanzania.
Unajua changamoto kubwa ambayo mimi ninayopitia mimi as a business person. Kama umefuatilia page yangu, kuna Too Cool Music Entertainment. Na Too Cool Music Entertainment ni yangu. Nimeanza long time ila sijawahi kufanya nayo kazi yoyote. Nimeweka pale kwa sababu ya the future, because I know the future is coming, iko poa sana. So nina vision ya kuwasaidia wasanii entertainment, like niwe na studio kubwa kwa Bongo. Yani nataka niwasaidie wasanii wa Bongo, niwe na studio kubwa na cameraman, yani nani, entertainment yote, yani kila kitu kime set up. Yani ukitaka video, yani record label ya kila kitu.
Oh, nice.
Ila changamoto ninayokuwa nayo sasa ni kupata management. Management ikipatikana hata sasa hivi tunaanza kazi, tutafanikiwa kufanya. Na ndio maana sometimes nikiwa Bongo huwa naenda sehemu fulani fulani kucheki mambo, mazingira, nasoma mazingira ya Bongo to see if I can help. Nimekutana pia na wasanii wengi mtaani huko Sinza, wana rap, yani watu wanaimba fresh, wanajua kuandika nini. Sasa nimerudi nasema talent nyingi kibao zipo mtaani hapa, ila nadhani kuna vitu ambavyo wananionyesha YouTube channel nini, wapo fresh, ila sasa unakuta hawana uwezo wa kuingia studio kufanya kazi na maproducer wakubwa, hawana uwezo wa kuingia kufanya kazi na madirector wakubwa, vitu kama hivyo, ila fresh tu tutafanya, tutasaidia wote.
Yeah.
Na sasa enjoy video Foloko ya V'EE Jay akimshirikisha Badest 47 kwa kuclick link kwenye maelezo ya video hii au subscribe kwenye channel yake ya YouTube ya V'EE Jay Official, au unaweza kumfollow Instagram sasa kwa jina la VJ2 Cool.